Mwenyekiti wa kitongoji haruhusiwi kugawa ardhi. Unachoruhusiwa ni kupokea maombi ya wananchi wako wanaotaka ardhi, lakini maombi yanapelekwa kwenye serikali ya kijiji. Serikali ya kijiji inajadili, ikiona kuna sehemu ya kupewa wanapeleka kwenye mkutano mkuu wa kijiji. Mkutano mkuu wa kijiji ndio wanaopaswa kukupa ardhi. Watakuwa wamejadili, huyu mtu anaitwa fulani anapaswa kupewa eka 10, eka 10 ziko sehemu fulani, hazina mgogoro. Sisi kijiji tumekubali. Mzee Hamisi na wenzako mmesikia?
Nimesikia.
Sisi kijiji hatuna matatizo na wale pale. Kwa hali ilivyo, mgogoro wa ardhi ulioko kijiji cha Vianzi umesababishwa na mwenyekiti wa kijiji kugawa na kuwaleta wapima hata usiku. Ndio sababu nimemkabidhi mkuu wa wilaya, na mkuu wa wilaya naomba anza naye leo, na ili kuleta amani. Watu wa ardhi wako hapa, wamenithibitishia documents walizonazo watu wamepewa na mwenyekiti wa kitongoji ambaye kisheria hapaswi kuuza ardhi. Tena sio kugaiwa, wanauza ardhi. Tutapokea hiyo miktasari yote, tutaendelea kuchambua wala ambao wameingia kwenye mtego wa kugawa ardhi na kuwagombanisha wananchi, tutachukua hatua. Lazima tuchukue hatua. Migogoro haishi Morogoro kwa sababu tu ya viongozi, kwa sababu tu ya watendaji kutosimama vizuri. Hilo ndilo nalosema. Nendeni mkaangalie mipaka basi. Lakini nimeambiwa maeneo yale yako ina mashamba ya wawekezaji. Gundueni ni wawekezaji gani ambao walipewa na title deed lakini wakatelekeza. Wale waliotelekeza, tujenge hoja ya kufutiwa mashamba yale. Akishafutiwa ndio tutajua wananchi wetu wenye shida. Tutaomba kiasi fulani wapewe wananchi.
Lakini kuhusu eneo ambalo lilikuwa linalalamikiwa na wadau hapa, ni kweli eneo lile linamilikiwa na mwekezaji ambaye alipewa jumla ya ekari 2000 kwa ajili ya shughuli za kilimo. Kwa maana ya shughuli za kilimo ekari 2000, kwa mtazamo wetu kama wilaya ya Mvomero, kumilikiwa na mtu mmoja tunaona ni nyingi sana, tofauti na maeneo mengine ambayo ni kwa ajili ya ufugaji au kufanya shughuli nyingine. Kwa hiyo tumeshafanya hatua ya kwanza kubaini wadau ambao wako ndani ya eneo lile ni takribani kaya 72 ambazo zimeendeleza shughuli kwa tofauti, kwa maana ya namna ambavyo walikuwa wanapewa kinyume na baadhi ya wajumbe wa serikali za vijiji. Kwa hiyo takribani ekari 800 tayari zimekwisha wekezwa kwa maana ya kutumiwa na wale wananchi ambao wameingia kinyume cha taratibu kwenye eneo la mwekezaji. Kwa hiyo ndio maana nilituma wataalamu kwa kushirikiana na mkurugenzi kuainisha sasa ili tujenge hoja na tutaiwasilisha kwako kuona uwezekano wa kumuomba mwekezaji yule abaki na eneo la ukubwa wa ekari 1200, alafu eneo lingine kadri ambavyo mamlaka zitaridhia ndio liweze kutumika.
Kuna mgogoro kati ya kijiji cha Kimambila pamoja na kijiji cha Wamiruhindo dhidi ya mipaka yao. Viongozi wa vijiji wanalalamika kwa kutojua mipaka ya vijiji. Kwa maana hiyo wanaingiliana kimamlaka kwa sababu unapobainisha mipaka kwa kila mtu anajua namna gani jinsi ya kuwahudumia wananchi wake ndani ya eneo lake husika, badala ya kuvuka eneo kwenda kuingilia kwa eneo la mtu mwingine. Na hususani katika ugawaji wa ardhi, vijiji vinashindwa kugawa ardhi kwa kufuata sheria au wanafuata sheria lakini wanajikuta wamevuka mpaka ambao kijiji kingine kinadai wameingia kwenye mamlaka ya kijiji kingine ambacho ni jirani.
Hivyo kusababisha migongano isiyo na maslahi au mantiki ndani ya jamii. Kuna eneo lina ekari 2000 ambazo tayari zimepimwa kwa mujibu wa sheria na zina title deed. Zimegawanywa kwa vipande 500 500, mashamba manne, ambayo kwa ujumla na kwa ufahamu wangu ninavyojua hayo maeneo yanamilikiwa na Balozi Namfua ambaye ndio mmiliki halali, ana title na kodi analipa kama kawaida, isipokuwa bado hajaendeleza katika maeneo hayo. Hivyo tunayafanyia kazi kubaini waliovamia mle, na kisha baada ya kuwabaini sasa, mkuu wa wilaya alisema atajenga hoja ili ikiwezekana aombe basi ridhaa kwa mmiliki aruhusu baadhi ya eneo au baadhi ya ekari zitumiwe na wananchi kwa kuzingatia uhitaji wa ardhi sasa hivi kwa wananchi tulionao huko Mvomero.
Tatizo kubwa moja, ule mpaka, kuna kiongozi ambaye alikuwa anaitwa Chapakazi, alikuwa anauza maeneo kiholela, akaingia mpaka hatua ya kijiji kingine ambacho alikuwa yeye hana mamlaka ya kufanya hicho kitu. Kwa hivyo tunafurahishwa sana na mkuu wa mkoa kwa uamuzi wake alioamua, na tunashukuru sana ili kusudi viongozi wengine wenye nidhamu na tabia mbaya kiasi hicho wasiweze kuendelea kufanya kuuza maeneo kiholela. Na tunashukuru sana. Ombi letu kubwa kwamba tufanye kazi kwa umoja kama wananchi, tukishirikiana na viongozi kwa ujumla.
Na tunamshukuru mkuu wa mkoa, mgogoro huu ametoa maelekezo ambayo maelekezo thabiti kwa maafisa ardhi ya halmashauri ya wilaya Mvomero waende wakabaini mipaka. Pia amechukua maamuzi ya kuweza kumshikilia mwenyekiti wa kijiji cha Vianzi ambaye alikuwa anajihusisha na uuzaji wa ardhi pasipo kufuata taratibu za sheria namba 5 ya mwaka 1999 ambayo inaeleza taratibu kwamba ardhi ni mali ya kijiji na halmashauri ya kijiji ndio inasimamia ardhi kwa makubaliano ya mkutano mkuu. Mimi natoa wito kwa viongozi watu, sisi watendaji tunatoa wito kwa sisi watendaji wa vijiji tuwe karibu na wananchi kuweza kubaini matatizo na kuweza kuwashughulikia wale ambao viongozi ambao wanajihusisha na uuzaji wa ardhi pasipo kufuata taratibu.